Ibada ni mahali pa kwenda kupokea maelekezo. Ibada ni mahali pa kwenda kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Maisha yetu hatujiongozi sisi kama sisi kwa akili zetu. Ni lazima tupokee maelekezo yatakayotusaidia kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Kama laiti tukitumia akili zetu, inawezekana ile safari ambapo tumekusudia kupafikia tusipafikie. Lakini tunapokubali kukaa katika ibada na tukapokea yale maelekezo, tutafika tukiwa salama, tutafika tukiwa hatujachoka, tutafika katika hali nzuri kabisa. Kwa hiyo tunapokaa katika ibada, tunapokea maelekezo kutoka kwa Mungu wetu. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume ile 2, halafu mwingine asome, afungue kitabu cha Kutoka. Mmoja afungue kitabu cha Kutoka 36, 33. Kutoka 33 mstari wa 12. Kutoka 33 mstari wa 12, tutatembea mpaka mstari wa 18. Halafu mwingine asome, afungue kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Aliyefika Kutoka anaweza akatusomea.
Kutoka 33.
Kutoka 33 mstari wa 12.
Neno la Bwana linasema, Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami? Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unioneshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukanikumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa tumepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilonena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Nakusihi unionyeshe utukufu wako. Aliyefika Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza.
Tasoma pia. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Endelea.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi, Wamedi, Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libia karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya.
Bwana asifiwe. Tunasoma habari hizi, kuna habari ya kanisa la mitume, lakini kuna habari ya mtu mmoja Musa. Kwenye kitabu cha Kutoka ile 33 mstari wa 12 hadi 18, tunamwona Musa akizungumza na Mungu. Manake alifanya ibada yeye na Mungu. Walikutana mahali ambapo walikuwa wakikutana, wakaanza kuelekezana. Musa anapewa maelekezo ya kwamba nimekupa hili kundi ulipeleke mahali ambapo nimekusudia ulifikishe. Lakini tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona Matendo ya Mitume, kanisa zima limekusanywa mahali pamoja, watu ambao walikuwa wamekusanyika wakipewa maelekezo ni nini wafanye na lipi waache na lipi walifanye. Kwa hiyo Mungu huyu yeye anawapa maelekezo mahali ambapo wamekusanyika au mahali ambapo wamekutana na Mungu. Anataka kupe maelekezo ya nini ukifanye katika ufalme wake. Kwa hiyo Musa anapewa maelekezo, anaambiwa, anamuuliza huyu Musa ya kwamba Mungu, hujaniambia ni nani ambaye nitatembea naye katika kufikisha hili kundi, kwa sababu ndani yake mawazo ya kibinadamu yalikuwa yametawala. Akasema, mimi ni nani ambaye nitatembea naye? Ni nani ambaye nitasimama naye? Ni nani ambaye atanisaidia? Lakini kwa sababu alikuwa kwenye ibada, Mungu akamwelekeza akamwambia, mimi nitakuwa pamoja na wewe na wala usije ukaogopa, kwa sababu mimi ni Mungu ambaye sitakupungukia, ambaye sitakuacha, ambaye sitakuacha katika maadui hawatakuangamiza kitu chochote. Wewe amini tu katika maelekezo haya, unatakiwa uwavukishe katika mahali ambapo nimekusudia mimi uwafikishe hawa taifa la Israeli. Kwa hiyo akapokea huyu Musa maelekezo, na alipokea wapi? Alipokea katika ibada. Alikuwa katika ibada, akazungumza na Mungu akimwambia ya kwamba mimi peke yangu siwezi kuwafikisha watu hawa, na kama usipoenda na sisi ni heri utuache hapa tulipo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maelekezo ambayo alikuwa anapewa Musa yalikuwa ni maelekezo ambayo alikutana na Mungu wake na wakafanya ibada yeye na Mungu wake. Lakini kwenye Matendo ya Mitume tunaona ambalo kanisa siku hiyo likazaliwa kanisa kubwa. Tunaona walikuwa ni watu 120, walikuwa wamedumu katika kumomba Mungu, walikuwa wamedumu katika kufanyia Mungu ibada. Lakini siku hiyo baada ya maelekezo, baada ya Roho Mtakatifu kushuka akawapa maelekezo, miongoni mwa wale mitume tunamwona Petro akasimama kwa ujasiri mkubwa akawaambia, ndugu zangu, haijawahi kutokea ya kwamba saa 3 asubuhi mtu naye akalewa, amelewa kwa mvinyo. Jamani, hizi ni habari ambazo Baba yetu alituahidi ya kwamba ataachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu, na atakuja kutusaidia, atakuja kutupa maelekezo kwa ajili ya kuhubiri Injili. Na hiyo Injili ambayo ilihubiriwa pale Yerusalemu hata leo hii imetufikia watu wa DDC mahali hapa, ni kwa sababu ya matunda ya maelekezo walioyapokea pale Yerusalemu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ibada ni mahali pa kupokea maelekezo, ni ya kufanya lipi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wengi leo hii wanatafuta sana miujiza. Miujiza sio mibaya, ni mizuri sana, lakini muujiza unatatua jambo ambalo liko linakusumbua kwa wakati ule. Lakini mimi nikukumbusha hivi, ukishapokea muujiza zaidi sana tafuta ibada, kwa sababu ibada itakufanya wewe ukutane na Mungu, upate maelekezo kwa Mungu, upate nguvu kwa Mungu. Hiyo ibada itakutoa mahali fulani kukufikisha mahali ambapo Mungu ameshakusudia. Lakini muujiza unatatua tatizo la siku ile ile na wakati ule ule.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanisa la Mungu, tutafute ibada, tuitafute ibada kwa juhudi, tutafute ibada kwa nguvu, maana hiyo ibada inatufanya sisi tuwe salama maisha yetu, hata safari yetu iwe salama, kutembea kwetu kuwe salama, kuishi kwetu kuwe salama, kusema kwetu kuwe salama. Bila ibada hata semi zinabadilika, maisha yetu yatabadilika. Lakini tunapokuwa katika ibada, mioyo yetu inakuwa katika ibada, tunapokea maelekezo. Leo tumesikia mahali hapa, Mungu aendelee kuwatumia zaidi na zaidi. Tumepokea maelekezo, anasema msiogope. Na ni hakika kanisa hatuwezi tukaogopa, lakini akasema kwa nini tunatanguliza hofu? Hayo ni maelekezo kutoka kwenye ibada. Maana mtu ambaye hajawa katika ibada, hayo maelekezo asingeyapata, na kama asingeyapata ataendelea kusimama kwa hofu, ataendelea kusimama kwa mashaka, ataendelea kusimama kwa wasiwasi. Lakini mtu ambaye amekuwepo katika ibada asubuhi ya leo amepokea ya kwamba tusiogope, Mungu yuko pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ibada ni mahali ambapo tunaenda kupokea maelekezo. Musa akapokea maelekezo, mitume wakapokea maelekezo, hata sisi tumekusanyika mahali hapa tunapaswa tupokee maelekezo. Ni nini tufanye, ni nini tutembee, ni namna gani tuishi maisha ya ushindi. Ni kwenye ibada. Kwa hiyo ibada, watu wa Mungu, ni mahali pa kupokea maelekezo. Na nilisema hivi, ibada haimaanishi tu tulivyokusanyika namna hii. Kwa hiyo ibada inawezekana mkakutana na Mungu mahali kokote, mkaelekezana ya kwamba ufanye nini. Kama Musa ambavyo alikutana na Mungu akamwambia, mimi nitakuwa pamoja na wewe, wala sitakupungukia, wala sitakuacha. Alikuwa ni Musa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ibada ni mahali ambapo tunafika kwa ajili ya kupokea maelekezo. Tunafika kwa ajili ya kupokea maelekezo. Pointi nyingine, ibada ndo sehemu ya mwanadamu kwenda kuabudu. Ibada ndio mahali ambapo mwanadamu anapoenda kuabudu. Ibada ndio mahali ambapo mwanadamu tunaenda kuabudu. Ni mahali ambapo amepachagua Kristo kwa ajili ya kuabudu. Soma kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana ile 4, Injili ya Yohana 4. Injili ya Yohana 4. Injili ya Yohana 4. Soma mstari wa 24.
Tasoma. Mungu ni roho, na wamwabuduye yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Hebu rudi mstari wa 21 tuone historia kidogo.
Mstari wa 21, Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba atawatafuta watu kama hao wamwabudu.
Bwana asifiwe. Tunasoma habari ya mwanamke mmoja. Mwanamke huyu alikuwa amejawa na matendo maovu. Yeye alikuwa ni mwanamke wa kuchukua wanaume wenzake. Siku moja nakutana na Yesu pale kisimani. Yesu anamwambia, mwanamke, nipe maji. Lakini yule mwanamke akaanza kujieleza.
Akaanza kusema, mimi siwezi nikakupa maji kwa sababu sisi Wasamaria na Wayahudi hatuchangamani. Kwa hiyo hatuwezi nikakupa maji. Lakini Yesu akaendelea kumwambia, kwa sababu walikutana na huyu mwanamke katika ibada, lakini walikutana ni kwenye mazingira ya kisima. Akafika huyu mwanamke akaanza kujieleza yote yale, lakini Yesu akamwambia, wewe mwanamke haujaelewa. Kama laiti ungejua kwamba mimi ndiye mbeba ibada, ungeniomba mimi maji, na haya maji ambayo nikupayo mimi wala hutapata kiu tena. Akamuuliza yule Yesu akamwambia, baba wewe wajuaje? Kwa sababu akutambua kwamba anayezungumza naye ndiye aliyeachilia ibada, ndiye anayeruhusu ibada. Kwa hiyo alipomaliza kuzungumza akamwambia, hebu niambie wewe, ukamwambia, ukamuita mume wako, akamwambia mimi hata mume sina. Hata akamwambia kweli? Yesu akamwambia ni kweli, hata mume uliye naye sio wa kwako. Akashangaa huyu mwanamke, akasema nimekutana na mtu aina gani huyu? Aliposhangaa akamwambia, hakika wewe yamkini ni nabii. Hakujua huyu mwanamke anaongea na mtu ambaye amebeba nini? Ibada. Baada ya muda ule akamwambia, sisi tunaabudu kule mlimani. Maana yake wao walikuwa wameshachagua mahali ambapo wanaenda kuabudu, lakini Yesu akamwambia, mnakokwenda kuabudu mlimani siko mahali ambako mnamwabudu Mungu aliye wa kweli. Mimi ukinikubali mimi na ukinimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo utapata wewe nafasi ya kumwabudu Mungu aliye hai. Lakini mnakokwenda kule siko mahali ambako mnakoabudu vizuri. Akamwambia, mnachokiabudu hamkijui. Laiti mngejua mngeabudu Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo, huyu mwanamke alipopata kugundua ya kwamba anayeongea naye ni mtu ambaye amebeba ibada na anamwelekeza ibada, akaanza kushangaa, akaenda mjini, akaanza kuihubiri Injili, akaanza kuwatangazia, anawaambia jamani, hebu njoni muone mtu huyu ambaye ameniambia mambo yangu yote, ambaye ameniona mimi maisha yangu, ambaye ameniona mimi na huzuni wangu, ambaye ameona mimi na mateso ninayoteseka, lakini njoni hapa. Akaanza yeye akafanyika kwa ni mwinjilisti wa kukusanya watu. Watu wakatoka mijini wakaenda kule kisimani. Walipofika kisimani wakaanza kupokea ile ibada. Akawaambia, ndugu zangu, nyinyi kama mnavyosikia leo hii, mimi ndiye uzima na mimi ndiye njia ya kuelekea mbinguni kwa Baba. Hebu mwache matendo mabaya. Kwa hiyo wakaanza kupokea maelekezo mengine, wakaanza kupewa namna ya kuabudu kwingine, siko kule ambako walikuwa wamesha kuzoea. Kwa hiyo ibada ni mahali ambapo tunamimina mioyo yetu kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliye wa kweli, ajili ya kumwabudu Mungu ambaye ana uwezo wa kuponya mioyo zetu, si kwingine. Ibada ni mahali ambapo tunaenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo Yesu anamwambia yule mwanamke ya kwamba tazama, wale wenye mioyo safi, hao ndio ninaowatafuta mimi. Walio na roho zilizopondeka, hao ndio ninaowatafuta mimi. Waabuduo katika roho na kweli. Kwa hiyo ibada ni mahali ambapo tunaposogea kwa Baba, tunaposogea kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Hatuwezi tukaabudu tofauti na hili agizo la Mungu. Amesema tumwabudu yeye, na jana tuliona ya kwamba yeye anasema tumpe ibada mwenyewe peke yake. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo ibada tunapoitoa kwingine ama kuabudu tunakotoa kwingine, Mungu hapendezwi na hiyo ibada. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tumwabudu Mungu aliye wa kweli. Ibada ndiko mahali ambapo tunapoabudu. Lakini ibada, kitu kingine, ibada ndicho chombo chenye uweza wa kupindua. Ibada ni chombo chenye uwezo wa kupindua. Kisichowezekana katika hali ya kawaida kinawezekana. Yaani ambacho hakikuwa katika hali ya kawaida, ukiingia kwenye ibada kinapinduliwa. Ukiingia kwenye ibada kinabadilishwa. Walitamka mabaya, ukiingia kwenye ibada vinabadilika. Walitamka laana, ukiingia kwenye ibada unabadilisha, badala ya laana inakuwa ni baraka. Walibadilisha, ukibadilisha ukiingia kwenye ibada. Walitamka ugonjwa, lakini unapoingia kwenye ibada ugonjwa ule unabadilika, inakuwa ni uzima. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza ile 18. Wafalme wa Kwanza ile 18. Wafalme wa Kwanza 18, some mstari wa 30.
Amen. Tasoma. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Hadi mstari wa ngapi?
Mstari wa 40.
Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo kwa jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukaiaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko.
Bwana asifiwe. Tunaona habari hizi ni habari za Ahabu, ambapo aliamua kufanya vita na kanisa. Akakamata manabii wa Bwana akawaua. Akabaki nabii mmoja aitwaye Eliya. Eliya, Mungu akamtunza maisha yake yote, akamlisha kwa njia ya kunguru, akamnywesha maji katika vijito. Lakini ukafika wakati Eliya akasema, nitakaa huku mpaka lini? Maana Bwana alivyomtokea akamwambia, hebu nenda kajionyeshe. Alipoenda kujionyesha, alipokutana na Ahabu mfalme, akamwambia, ewe Ahabu mtabishaji watu, utaacha njia zako hadi lini? Kwa hiyo Eliya aliposema hayo, akamwambia, na jamani, ijulikane leo kama Mungu ambaye nilimtumikia ndiye Mungu wa kuabudiwa, leo ijulikane. Lakini kama Mungu wa Ahabu ni Mungu ambaye atastahili aabudiwe, na ijulikane leo. Akawaambia, ndugu zangu, hebu kusanyeni, nitupeni ng'ombe wawili. Walipotoa wale ng'ombe, akawaambia wale wa Ahabu, Wale manabii wa Ahabu ya kwamba mtengenezeni yule, halafu muite Mungu wenu, moto ushuke, wala msiwashe moto kwenye madhabahu yenu. Lakini baada ya kufanya vile, wakajitahidi kwenye ufalme wa shetani, wakajitahidi kwa kila namna ambavyo wanajua. Mpaka ikafika wakati huyu Eliya akaanza kuwaziaki, akawaambia labda Mungu wenu ameenda likizo, labda Mungu wenu yuko ameenda mapumzikoni, labda Mungu wenu amesinzia. Eliya kwa sababu aliyekuwa anamjua yeye ni Mungu, atakapomuita yeye anashuka. Maana alitaka abadilishe ule mtazamo wa kawaida ambao walikuwa wameujua kutoka kwa mfalme wao. Yeye Eliya akaja kwa ajenda mpya, akaja kupindua kitu ambacho hakiwezekani kiwezekane kwenye macho yao ya kawaida. Kwa hiyo alipofika Eliya, wakati wa Eliya akamwambia Bwana, leo ijulikane ya kwamba mimi ninakutumikia na nimesimama kwa ajili yako, wala sijaacha hata unyayo wangu, kwa sababu nimekuachilia wewe, nimekuruhusu wewe usimame na mimi, utembee na mimi. Leo ijulikane ya kwamba ninayekutumikia ndiye Mungu mwenye kubadilisha yaliyo magumu yakawa mepesi. Ijulikane leo na watu hawa walioko mahali hapa wajue ya kwamba wewe ndiye Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Baada ya maombi hayo, Eliya akasema, Bwana achilia moto, na ule moto ukashuka mahali pale, ile sadaka ikateketezwa, yale majivu yakalambwa, ile mawe yakateketezwa, kwa sababu Bwana yeye ni Mungu wa kubadilisha yale ambayo yasiyowezekana yanawezekana. Akapindua ajenda, badala ya kuabudu Baali wakamwabudu Mungu wa kweli, badala ya kuabudu miungu ya Ahabu wakabadilisha mitazamo yao, wakamwabudu Mungu yeye aliye wa haki, yeye aliye wa kweli. Kwa hiyo hata wewe yamkini watu wamekutangazia ya kwamba hutatoboa, lakini Bwana anasema usiogope, kutoboa kupo, kutoboa kupo. Pengine wamesema hautafanikiwa, usiogope. Bwana anasema kufanikiwa kupo, kwa sababu yeye hata watakaposimama yeye atapindua, yeye atabadilisha, yeye atabadilisha. Yalikuwa hayawezekani, yanawezekana. Mungu alikuwa ameshamwacha na wakamwamini kabisa Ahabu ya kwamba Baali miungu yake ni sahihi kuabudiwa. Lakini siku hiyo akaja Eliya akiwa amembeba Bwana, akiwa ni mtu mwenye ibada, akiwa amezama kwenye ibada, akamwambia leo itajulikana ya kwamba Mungu niliye naye ndiye wa kuabudiwa ama la. Leo ndiye Mungu ninayemtambulisha. Kwa hiyo akamtambulisha kwa lile kundi lote, wakamgeukia Mungu. Kwa hiyo kila ambacho kilikuwa kimeshindikana siku hiyo kikawezekana. Siku hiyo kikawezekana. Kwa hiyo ni Mungu ambaye anabadilisha na anatembea na watu ambao wako kwenye ibada, waliozama kwenye ibada. Habadilishi ovyo ovyo. Yeye ni Mungu wa kanuni, yeye ni Mungu wa taratibu, ya kwamba utakatifu ulionao ndio unaomvuta Mungu toka mbinguni. Anashuka kubadilisha ambacho wamekutendea vibaya, wamekutamkia vibaya. Yeye ukishamuita anashuka, anakuja kubadilisha, anakuja kubadilisha yaliyokuwa mabaya yanageuka, yanakuwa ni masafi. Ni ibada hii inasimama na watu wenye ibada. Watu wenye ibada wanabadilisha mitazamo yao, wanabadilisha kila ambacho wameambiwa hakiwezekani kinawezekana. Wameambiwa utakufa, lakini tunaona hata mtu mmoja, tunamwona Hezekia. Hezekia alikuwa ni mfalme. Mtu mmoja ambaye ni Isaya akaambiwa peleke habari kwa Hezekia. Alipofika kwa Hezekia akamwambia kama ujumbe ambavyo alikuwa ametumwa na Mungu, akamwambia hakika Hezekia, wewe hautaishi, utakufa. Hapo Alipomaliza kumwambia hayo, akaondoka Isaya. Baada ya muda mfupi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa ibada, akageuka ukutani. Biblia inasema akageuka ukutani, maana yake alienda mbele za Mungu, akaanza kumkumbusha Mungu, akaanza kumwomba Mungu, akamwambia Bwana, hebu tazama ambavyo nimekuja kwako kwa ukamilifu, nimekuja kwako kwa ukamilifu. Baada ya muda mfupi, yule yule aliyetangaza kifo akarudishwa tena kuja kutangaza uzima. Isaya amemtangazia Hezekia ya kwamba utakufa, halafu yule yule akarudi tena akaja akamtangazia ya kwamba jipe moyo. Na baada ya kumtangazia akapata na bonus ya maisha, akapata na miaka ya zawadi, akapata na vitu vya ziada, kwa sababu ni mtu mwenye ibada. Hata wewe waliokutangazia hautafanikiwa, wale wale kwa vinywa vyao, kwa sauti zao walivyozitamka, watakuja wabadilishe, watakwambia jipe moyo, Mungu amekukumbuka. Yeye ni Mungu wa kubadilisha mitazamo iliyo mifu, mitazamo iliyo potofu, anabadilisha, anakupa mtazamo mwingine mpya. Wewe usiogope tu, jipe moyo mkuu, jipe ushindi mkubwa mno. Bwana asifiwe. Twende pointi ya mwisho na muda wetu umeisha. Pointi ya mwisho, ibada ni sehemu ya kulipiza kisasi. Ya kulipiza kisasi. Ibada ni mahali ambapo, mahali pa kwenda kujilipizia kisasi. Kisasi si cha kwetu, kisasi ni cha Bwana. Wewe swala la msingi ni kumwambia Bwana, pigana na watesi wangu, pambana na wanaopambana na mimi, wanaozuia nisifike, Bwana nipe njia, washangaze. Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja akasema, sisi ndo tuliyopata neema, sisi tuliochaguliwa. Tusome kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 16. Kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 28. Waamuzi 26 mstari wa 28, 16 28.
Nitasoma. Samsoni akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Bwana asifiwe. Hiyo ni habari ya Samsoni. Samsoni wakamfanya kuwa ni entertainment. Wanamtoa kwa ajili ya kuburudisha ufalme ule. Wafilisti wamemtoboa macho. Lakini wakati ule Samsoni akasema, nitakaa hivi mpaka lini? Akamwambia Bwana, akamwomba Mungu, akamwambia Bwana nikumbuke, japo nimeshakosa. Akaomba neema mbele za Bwana, akamwambia Bwana unikumbuke, maana ni saa ambayo natamani nijilipize kwa ajili ya adui zangu. Na Bwana kwa sababu yeye ni Mungu analipiza, ambaye anapigana na maadui, ambaye analipiza kisasi kwa ajili ya maadui. Bwana akamkumbuka Samsoni kulingana na maombi yake, maana alisema hakika angalau nife na hawa Wafilisti. Baada ya maombi yale, nguvu ya Mungu ikamshukia. Nguvu ya Mungu ikamshukia. Akaenda akajishikiza kwenye nguzo. Alipokwisha kujishikiza kwenye nguzo, akaitikisa lile jengo. Baada ya kulitikisa lile jengo, maana yake lile jengo likashuka. Biblia inasema hivi, akawa ameua watu zaidi Ya wale ambao aliwaua wakati wa uhai, wakati wa macho yake yakiwa mazima, wakati wa nywele zake hazijanyolewa. Kwa hiyo Mungu wetu, yeye ni Mungu wa kulipiza visasi. Yeye ni Mungu ambaye analipiza visasi maadui ambao walikutesa kwa miaka mingi. Wewe nenda mbele za Bwana, umwambie Bwana, ni saa ambayo ninakutamani wewe ujilipize kisasi juu ya maadui zangu, ujilipize kisasi juu ya watesi wangu ambao wananitesa, ambao wananisumbua. Yeye Bwana anafanya sawasawa na jinsi ambavyo umemwomba wewe. Simama kwa miguu yako miwili. Simama kwa miguu yako miwili. Asubuhi ya leo tumejifunza habari ya ibada. Ibada ni mahali ambapo jana tuliona ni mahali pa kutiwa moyo. Ni mahali pa kutiwa moyo, pa kugangwa.